Unajua ile NHIF ilikuwa na ubaguzi mkubwa. Mama mboga alikuwa anaambiwa alipe shilingi 500, sio ndio ilikuwa lowest? Alafu mimi nilikuwa nalipa 1700. Mshahara yangu ni 1 million. Mshahara ya mama mboga ama mama mboga ile faida yake yote pengine 5,000 kwa mwaka, kwa mwezi, si ndio? Sasa niwaulize, mtu ya 5,000 unamwambia alipe 500, hiyo ni 10% ya mapato yake, sio? Ni 10% kwa hesabu rahisi. Mama mboga analipa 10% kwa sababu kwa 5,000 yake anapata kila mwezi, anaambiwa lipa 500. Mimi ambaye napata milioni 1, hao wabunge wanapata 800,000, karibu hapo wanapitisha kidogo, ati sisi tunalipa 1700. Yaani percentage yetu ni 0.01%. Mama mboga 10%. Iko haki hapo kweli? Sio ni utapeli mkubwa sana? Sasa tumebadilisha mambo, tumesema kila mtu akuje 2.75%. Mama mboga atoke 10% akuje 2.7. Mimi nitoke 0.000 nikuje pia 2.7%. Saa hii mimi nalipa 40,000 kila mwezi. Nyinyi mnanielewa? Tumesema yule wa mwisho ambaye anaweza kulipa ateremke from 500 akuje 300. Mimi nitoke 1700 niende mpaka 40. Hao wabunge kila mmoja wao analipa 30,000 saa hii. Hao wabunge hawa 30. Walikuwa wanalipa ati 1000. Watu wako na mshahara kubwa kama hawa na ati wanalipa 1000. Na sasa kwa sababu wanalipa 30,000, sasa tuko na pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo wa kulipa, na tuko na pesa ya kupunguzia wale wananchi wengine walipe malipo yao ikuje chini. Nyinyi mnanielewa jameni? Ndio mnaona napigiwa kelele sana na hao watu wanalipwa pesa mingi, kwa sababu sasa wanalipa zaidi, lakini ni vizuri walipe zaidi ndio tupate pesa ya kulipia wale wengine ambao hawana uwezo.